Yenye watu wote wameoa bibi mbili mbili. Na wewe uko hapo ukisema mzee wangu amejazwa Roho Mtakatifu. Wachana na roho. Fanya kwa haraka. Tenganisha yeye na roho ya polygamy. As early as you step in. I wish tungekuwa bado tutaenda kwetu, tunge prepare ndio tukiingia tu deal na hii maneno. Sasa shida ingine ni late coming. Lakini bado hatujachelewa sana. Semeni amen. Hata kwa kanisa ya Mungu wahubiri, ukisense danger, wacha kungoja mpaka uone moshi. Bora umesikia Andaa kesha ya maombi. Kesha ya maombi yenye haina budget. Shida ya mikutano mnaweka budget. Ndio maana haifaulu. Muende kesha ya kila mtu ukula kwao na ukikuja kesha. Mwambie ninasikia kitu kwa roho. I want we pray. Na hata wale wako kwa mkutano. Unasikia roho na unasema roho inaniongoza. Uzuri hawajuani kama ni roho ama ni wewe. Roho inaniongoza niombee nyinyi, kujeni hapa mbele. Waokoa kanisa. Nyumba ya Mungu imeharibika na watu waliambiwa mapema. Wafanye haraka. Wafanye haraka. That was my message. We do it very fast. Women, let us be swift. Wamama wa zamani walikuwa swift sana. Hawakungoja mpaka nyumba iharibike. Walikuwa wanaambiana wakienda mtoni. Na mama akifika kwa boma anatafuta solution. Anasema kage moyo lakini hakuji kusema niliambiwa. Sasa shida kwa hii generation yetu. Mtu anakuibia siri vile unakuja kudeliver. Basi kumbe mnaelewa. Kumbe mnaelewa. Makosa ile tunafanya. Hata uchukui kukua siri. Unaleta tu nimeambiwa. Tetua tu glass. Nimalizie nimeambiwa. Uliambiwa na nani? Penina ndiye aliniambia. Si umeua huyo mama. Let us be swift with the skills. Wamama waliona akili na akili. Semeni amen. Kichwa sio malenge. Kichwa sio vyombo yenye ukitumia itavunjika. Hebu mtumiange kichwa. Wacha kukaa ni kama unawekea kichwa wageni. Ndio wageni wakifika utoe. Tumia kichwa. Tumia akili. Usingoje mambo yaharibike. Tengeneza mapema. Semeni amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Women need a seat at the table. They need an invitation to be seated. And if not available, women create your space. Tunahitaji kukaribishwa ndio tuende, si ni kweli? Haleluya. Tunahitaji kuambiwa karibu nyote vendayo. Tunahitaji kupewa nafasi. Nafasi ikikosekana, jipenyeze. Amganipata? Nafasi wasipokukaribisha. You know, women, we were thought of. Tulifundishwa. Praise the Lord. Tulifundishwa kutii. Juzi nilikuwa nafundisha kuhusu curses, laana. Na nikarealize wamama wengi waliingia laana bila kujua. Unajua unapoingia kwa ndoa unaambiwa heshimu mume wako. Si ni kweli? Wakati unaenda kuheshimu kwa English nasema?
Respect.
Sio respect. Honor. Sio honor. Submit. Huo ng'ombe haikuenda bure. Thank you. Submit to your husband. Mimi nikauliza wamama juzi kule Eldoret nikiwafundisha kuhusu laana, generational curses. Nikawauliza hao, how many women have ever submitted even to the demons of the family? You were told go on. Whom are you submitting to? What are you submitting to? Kwa Kalenjin inasema? Kalenjin ile submit. Makoni. There is a term. Kekasit manung'otiondeng'ung ko tegis very ketegis. Tegemeane kele kebo itegis ne. Unaweza tegis mpaka mapepo ya jamii. Some of us, we submitted to our husband until we submitted to the demons of the family. That is why it is hard to talk. Because you submitted. You said, yes, I do. Ulipoulizwa kibate mbare au inge baba eh.
Ingen babae. Bendi lagok sukul au? Ingen babae. Kiame lunch saa ngapi? Ingen babae. Kisiche lakwet kenyi au? Ingen babae. Because you are told go and submit, so kila kitu ingen. Aninye ingen ne? Makiesoti konai babae. But when you read there, did you identify anything? Praise the Lord, women. Don't submit to any voice. Me, when I got married, there is some things nilikataa kusubmit. Nilikataa. Na nilisema hii ninadeal kwa maombi. Shemeji uko? Uko sawa? You know what I'm saying about it. Kuna some cultures when you submit to it, you are dead. Kuna maroho ukisubmit kwa jamii. King'omen biikab keny, kile ukonor kirokto. Lakini ki chepyosok konor tuguk ata? Konor kiroktanyin, konam kondanyin. Makere kiy? Kikokonor kot mi store. Kikertochini biik alak. Ndio maana ulipofika ukaimba wimbo ya hiyo jamii. Kele kitepche achek kunito. Yaani sisi tunakaa hivi, tulikuwa hivi, na tuko hivi, na tunakuanga hivi, na tunakaanga hivi. Na hivyo ndio vile umekaa. Pamoja na masomo yako yote, habari yenu, na certificate yako yote. Ingen babae. What did you submit to? The Bible says submit to your husband, not to the family. Excuse me.
Yes.
Not to the demons of the family. You bow everything, even to the demons of the family. We refuse in Jesus' name.
Amen.
That is why the Bible says, call for women.
Yes.
I've come to call for women today.
Yes.
To come out of their places.
Yes.
Praise the Lord. Amen. Unaona women who are pastors here. Wengi wetu tulijipeleka. Tulijituma.
Amen.
Waongeange tu wakitupatanga. We waited for long. They never call us to the seat. We take ourselves to the seat.
Yes.
Wengine hapo mnatoshea kukuwa MPs. Let me tell you. By the look of things, you are an MP. But you are waiting wa confirm. You will wait though. Let me tell you, you will wait. I've come to tell you today. Women needed to be called. But if they don't call us, we create our way out.
Amen.
We take ourselves.
Oh, yes.
Na tukifika hapo tunauliza, ninaweza kalia hii kiti? Ninaweza kalia? Maana hawakutuita. Am I talking some sense?
Yes.
Am I talking something?
Yes.
You don't need to wait to be identified. You can come out of the group.
Yes.
Who could identify Salina from Chemoinoi? I had to jipenyeza kebrintake. Ungen kebrintake? Unajipenyeza. Kanafasi kidogo ikipatikana, lipuka na kwenda. Wanaanza, baba na kwenda. Wamama muko? You wait people to create a space for you. There is no space. The spaces are over. Create for yourself.
Yes.
Say amen. Hata kama hujaipewa cheo kwa kanisa, unaweza jitengenezea cheo. Useme mimi baada ya ibada nitakutana na wamama tufanye maombi, alafu tuende nyumbani. Create. Kiti ya chairlady ilijazwa. Tena bado ni young, hata hakai kuretire. Sasa zingine fanya hesabu na kuona kama kweli utawahi pewa space. Fanya tu hesabu. Kiti ya mama kanisa occupy na bado ni young. Kiti ya vice occupy tena more young than the chair lady. Am I communicating? Secretary nayo more younger than the vice. Now you are talking about treasurer naye, hata kama miaka imeenda kidogo, lakini hakai kung'oka kwa hiyo kiti. Habanduki. Tena anaongezanga kukuwa mwaminifu kila siku. Asitolewa. Anasema mlinipea 10,000 lakini nimeleta 11,000.
Huyo kwa kiti. Nani? Nani? Hata mimi nitasema huyu akufie hiyo kiti. Ukitupa macho hivi kabisa, hata kuchaguliwa sio hapa karibu. Na miaka inasonga. Si ujicreatie post kwa kanisa. Useme mimi pastor nitasimamianga wasafi. Watu wa kufanya usafi mimi ndio patron. Sio lazima uoshe kanisa. Wewe ni ukuja tu kuhakikisha mliosha mzuri, God bless you. Madirisha iko sawa. Yaani you are a manager by yourself. You waited to be given space, there is no space. You create your space over. Unajitokeza na kujitafutia na space. Hallelujah! We will not die until people know us. Wacha niseme kwa Kiswahili. Tunakataa kukufa mpaka tutambulike.
Hallelujah.
Jitafutie space. Hata huko nje, wamama wenye mnataka viti, create your own mind. Kama upigane na wanaume.